Kuyafanya pale tunapokuwa na familia zetu, mbali na mazungumzo kuhusu maendeleo ya watoto kielimu, jambo ambalo hutiliwa mkazo na wazazi wengi. Kwenye mjadala wa hii leo, tutaangazia masuala ambayo hatuna budi kuyafanya na kuyajadili pale tunapopata nafasi ya kuwa karibu na familia zetu.
Nikualike sana kwenye huu mjadala wa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles, amani iwe nawe popote pale ulipo, na hii leo tukijadili mambo ya muhimu ya kujadili kifamilia, pale ambapo tunakutana tunacheka ndio, tunakula ndio, na kadhalika na kadhalika, lakini huenda kuna masuala ya msingi tumekaa na watoto wetu kama wazazi na walezi ya kujaribu kuangazia. Nipo na Mwalimu JAPHET MKWIZU. Huyu amekuwa ni mdau wa malezi, amekuwa akikaa na watoto sana, shosho za watoto hizi. Mkwizu, karibu sana mkuu. Uko njema?
Nashukuru sana. Nashukuru niko vizuri.
Unadhani huwa kuna vitu vya msingi hivi familia imekaa hivi na watoto siku wamepumzika kutoka shule, mambo ya kugusia kidogo ya msingi?
Kwa kweli familia hasa wakati wa likizo na wakati ambao sio wa likizo, ni vizuri sana kama familia kukaa na watoto na kuweza kudiscuss mambo machache. Na hii inasaidia sana kwa mzazi kuweza kugundua mambo mengi kwa mtoto. Kukaa na familia, wazazi ningeshauri sana wengi wapunguze ubize. Wazazi wengi wamekuwa bize, ukiwauliza wanakuambia bwana, tunatafuta maisha kwa ajili ya watoto, lakini wanasahau kwamba pia watoto wanahitaji wapate malezi ya baba na mama. Pamoja na kwamba tunakwenda mjini kwenda kuwatafutia chochote, lakini bado jukumu la kuhakikisha kwamba tunakaa na watoto wetu tuweze kujua wanaendeleaje, wakoje, hilo ni jukumu letu ambalo wengi sasa hivi wazazi ni kama wako bize sana na kusahau katika malezi ya watoto.
Sawa. Bahati nzuri Japhet, umekuwa nikikuona na watoto wengi ukifundisha watoto kwa asilimia kubwa sana wakitoa nyimbo na kadhalika. Kuna yapi ambayo huwa unagundua kutoka kwa watoto, baadhi yao kama sio wote, ambayo huenda unajiuliza kwa nini familia jamani watu wanakaa kaje?
Nashukuru sana ndugu Sam. Sana sana watoto wengi wamekuwa ni jeuri, na hii inatokana na kudekezwa sana. Wazazi wengi wanakosea katika hapo tu, katika eneo la kuwadekeza watoto na kushindwa kuwalea katika maadili mema yenye kumpendeza Mungu.
Okay.
Kipindi hiki ni kipindi cha utandawazi. Kama mzazi we utajisahau sana kukaa na familia yako na kugundua kwamba watoto wangu wanaendeleaje, ni hatari sana. Kwa sababu kwanza mzazi lazima ujue rafiki wa mtoto wako ni nani, mtoto wako rafiki yake ni nani, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa mtoto wako wewe unamlea vizuri, lakini akakutana shuleni na marafiki ambao sio wazuri, wakamfundisha tabia ambayo sio nzuri, mbaya. Lakini kama mzazi utakuwa karibu na mtoto wako, ni rahisi sana akakusimulia kwamba baba, mimi mwenzangu alinifanya hivi na hivi. Mimi imewahi kutokea shule moja nilikuwa nafundisha, mtoto mmoja wa darasa la tatu tu anawanunulia wenzake chocolate, anawapa, anawaambia wewe chukua hii pipi, wewe chukua chocolate, lakini naomba uniingilie kinyume na maumbile. Sasa hii kitu ikaenda ikaenda, mwisho wa siku walimu wakagundua kwamba hii ni nini. Mtoto mmoja akaenda kutoa taarifa kwa wazazi wake, na huyu mtoto ni kwa sababu alikuwa anakaa karibu na wazazi, na wazazi walikuwa na tabia ya kupenda kumuuliza kitu gani umejifunza shuleni, unaendeleaje mtoto wetu, kitu gani kimekutokea. Mtoto yule akajikuta anaeleza kwamba mwenzangu alinifanyia hivi hivi hivi, akatupa pipi. Moja kwa moja yule mzazi, kwa sababu anaelewa kwamba ni kitendo cha ushoga, ni kitendo kibaya, basi moja kwa moja anaenda kuripoti shuleni, na yule mtoto ikabidi ahojiwe kwamba haya mambo wewe umejifunza wapi. Wakafuatilia mpaka yule mtoto akataja kwamba kuna kijana nyumbani ni jirani yetu ananifanyia hivi.
I say.
Moja kwa moja ikagundulika na yule kijana akachukuliwa hatua za kisheria.
Za kisheria.
Kama
Hebu tugusie hilo swala la kuwapa watoto muda kama sio wa kutoa maoni ama wa kuzungumza. Unadhani wazazi wanaweza wakagundua vitu vingi sana kumbe?
mzazi anaweza akagundua vitu vingi sana na dukuduku nyingi za watoto endapo mzazi ukiwapa uhuru watoto wa kuweza kujieleza. Ni vizuri sana mzazi unapokuwa nyumbani upate muda wa kuwapa uhuru watoto wako waweze kuongea kitu gani kinawakera. Watoto wana uwezo mkubwa wa kukueleza kwamba pengine dada wa kazi alikuwa anafanya 1 2 3 4 5 vitu ambavyo pengine ni hatari, au dada wa kazi umemwacha pale, basi anaweza akachukua mikanda ambayo sio mizuri akaweka pale, filamu ambazo sio nzuri.
Tamthilia ambazo sio nzuri na watoto wako umemwachia dada. Sasa moja kwa moja kama uko karibu na kama mzazi uliwafundisha watoto wako kwamba hiki ni kibaya, hiki sio kizuri, na wakimwona dada wa kazi anafanya, ni rahisi sana kuripoti kwako mzazi kwamba dada tulimuona anafanya 1 2 3 4 5. Na makosa mengine ambao wazazi wanayafanya ni kuamini sana watu ambao unaishi nao pale nyumbani, umewakaribisha. Sio vizuri kwa mzazi kumwamini kila mtu, hata kama ni wadogo zako, hata kama ni sijui ni watoto wa mamdogo umekuja kukaa nao pale na watoto wako, ni hatari sana kumwamini.
Wajomba, shangazi.
Hiki ni kizazi ambacho kimebadilika sana siku hizi. Sio kizazi cha kumwamini kila mmoja, unamwachia tu watoto wako. Ni vibaya sana. Na ukiona ripoti nyingi za ambazo tumeziona kwenye TV, unaambiwa bwana mjomba akambaka mtoto, si mjomba akamfanyia hivi. Yale ni machache ambayo yanaripotiwa tunaona, lakini mambo ambayo hayasemwi hayo ni mengi sana yanatokea katika familia, na tunajikuta kwamba familia zetu zinaharibika. Mtoto anaharibika kidogo kidogo, lakini mzazi hujui. Kwa sababu nini? Kwa sababu uko busy, huna muda wa kuwapa uhuru watoto wako wa kukaa nao ili waweze kujieleza, waweze kukaa na wewe.
Madhara yanakuja kuwa makubwa.
Hayo ni madhara makubwa sana.
Hebu tugusie swala lingine. Wazazi huwa wanasisitiza sana, mwanangu soma. Akikutana na mtoto wake anakagua madaftari kama ni weekend, ni kukagua tu madaftari, we mbona hii tarehe hujaandika, mbona hapo hujawekewa vyema na kadhalika. Inakuwa ni nani kubwa sana swala la kuwafanyia watoto, kuwafurahisha watoto, refreshment, kuwatoa out, kula bata kidogo, ni swala ambalo unaligusiaje?
Hilo ni swala ambalo nagusia kwa familia ambazo zinafanya hivyo, kuwatoa outing watoto wao, inapendeza sana kwa sababu hiyo inajenga kwamba ni upendo unaonyesha kwa watoto, na watoto wanakupenda na wewe pia baba. Ina maana hata siku ukiwaambia jamani, amekosea, afu kamwambia bwana, sasa wewe kwa sababu umekosea nakupa adhabu ya kuto kwenda Mlimani City, ya kuto kwenda beach, ya kuto kwenda hotelini. Basi mtoto anajikuta kwamba anatekeleza yale ambayo ni mazuri. Kwamba bwana sasa kumbe anaweza kumwambia bwana usipofaulu kufikia kiwango hiki hatuwezi kutoka na wewe.
Ili apate out.
Ile ni mojawapo ya adhabu. Kwa hiyo mtoto anajikuta kwamba anafanya bidii ili aweze kutoka na baba out kidogo.
Mwalimu Japhet, mzazi ambaye anahisi yuko busy sana, ana mambo mengi sana, unawezaje kumpa tuition ya kutafuta muda wa kukaa na familia yake, kujenga mambo ya msingi?
Nakubali kwamba maisha ya sasa hivi ni kupigana na kuhangaikia watoto wetu. Kikubwa ni kukumbuka kwamba bwana, tunahangaika hapa mjini, tunahangaika kama ni kijijini ni wapi, tunahangaika kwa ajili ya watoto wetu. Ni kweli kabisa. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba tunahangaikia hao, lakini sasa unaweza kumhangaikia ambaye mtu atakuwa shoga baadaye, kuna faida gani? Unamhangaikia mtu baadaye ambaye labda atakuwa ni malaya mkubwa huko, kutakuwa na faida gani? Unahangaika, unasahau kumlea mtoto, lakini kumbuka unatafuta mali, mwisho wa siku huyo unamtafutia mali amekuwa mvuta bangi, hafai tena, hawezi hata kukuzilisi zile mali. Kwa hiyo tukumbuke kwamba pamoja na kwamba tunatafuta kipato kwa ajili ya kulea familia zetu, kulea watoto wetu, lakini bado jukumu la kukumbuka kukaa na familia inawezekana kwa kutenga muda hata kwa Jumapili. Hata kama Jumatatu mpaka Jumamosi baba uko busy, lakini weekend unaweza kukaa na watoto wako na mkafundishana mambo mengi, na watoto wakatoa madukuduku yao, wakafurahia kwamba tumekaa na baba na mama, mambo yakaweza kaenda yakawa mazuri zaidi.
Mambo yakaenda. Bwana, nakushukuru sana Mwalimu JAPHET MKWIZU kwa muda wako. Unaoa tena nini? Kama na jamaa wangu wameoa. Bwana, ndio kihivyo kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu tutakutana tena siku nyingine. Kwa heri.